Nam, habari za Jumapili mtazamaji popote pale ulipo, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kwa kupekulia Kurasa kwa hili. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi bilioni 2.6 kwa ajili ya ujenzi wa mradi wa kituo cha kimkakati cha maegesho ya magari makubwa katika eneo la Nyakanazi wilayani Biharamulo mkoani Kagera. Waziri Mkuu amesema hayo wakati akizungumza na wananchi katika eneo la Nyakanazi baada ya kukagua ujenzi wa kituo hicho ambao unagharimu shilingi bilioni 2.6 na unatarajiwa kukamilika Novemba mwaka 2021. Mheshimiwa Majaliwa ametumia fursa hiyo pia kuwaagiza viongozi wa mkoa wa Kagera wahakikishe wanasimamia vizuri miradi mbalimbali ya maendeleo inayotekelezwa katika maeneo yao, ikiwemo na huo wa ujenzi wa kituo cha maegesho ya magari makubwa kwa maendeleo ya wananchi.
Mheshimiwa Rais ameleta fedha hapa bilioni 2.6 na ziko pale zinasubiriwa, wenyewe mnachelewa kutoa fedha kumpa mkandarasi. Mmetoa milioni 500 kati ya bilioni 1 ambayo inakaribia asilimia 45 ya fedha. Huyu angeshapata hiyo sasa hivi angekuwa shamaliza. Ingempa michoro angeshamaliza. Kilichowachelewesha nyie michoro ni nini?
Ameshapatiwa michoro yote.
Anasema hana michoro kama ameshapatiwa.
Mkuki mkataba hawezi kufanya kazi bila mchoro.
Mbona alianza kufanya kazi bila michoro?
Michoro ambayo tulikuwa nayo tunasema ni ya architectural drawing, na michoro iliyokuja sasa hivi tarehe 25 mwezi wa 5 ni ya structure ambayo iko chini, kwa sababu tulisubiri watuletee michoro hiyo.
Hiki ni kituo cha kimkakati. Nyakanazi itakuwa ni maeneo ya mapokezi ya magari yote kutoka Kongo, Burundi na Rwanda. Hapa tulipotaka utekelezwe mradi huu, sio kwa spidi hii ndogo ya namna hii.